Tukianza tuanze na taarifa hii ambapo Baraza la Kitaifa la Watu wenye Ulemavu NCPWD limewataka wanaoishi na ulemavu kutoa nyaraka sahihi wakati wa zoezi la uhakiki ili kufaidi na misamaha ya kodi inayoendelea kote nchini. Akizungumza katika hospitali ndogo kaunti ya Huruma huko Uasin Gishu wakati wa zoezi la uhakiki, mkurugenzi mtendaji wa baraza hilo Daktari Michael Munene alisisitiza kuwa mpango huo ni kwa walemavu kupata huduma muhimu za serikali karibu na mashinani, haswa kwa watu wenye ulemavu ambao mara nyingi hukabiliwa na vizuizi vya kimfumo. Aidha, alisema Wakenya waliolengwa watahitaji kuleta hati zao za malipo za sasa, barua halisi kutoka kwa mwajiri wao, ripoti ya sasa ya tathmini ya matibabu na cheti halali cha kufuata ushuru.
Hi, how are you?
We have a form that is filled. You assess the general body of the person. You look at the general physical appearance. You look at the physical impairment, if it is on the body structures. You look at the, of course, depending on the complaint of the client.
Get this inquiry all the time. And also us as a National Council is something that we have been grappling with, and we feel it's not actually fair to keep vetting someone, especially those who have permanent disability. Unfortunately, I don't want to call it unfortunate, but for regulation purposes and to meet the requirements of the law and policies, especially from Kenya Revenue Authority, we have to do this verification after every 5 years, so that we can make sure that those who are being exempted are actually eligible.
Na mswada wa